Hey, natumai tumeshafanya mazoezi ya kutosha kwa kile ambacho tumekwisha jifunza. Sasa wacha tuendelee na kujifunza vitu vingine ndani ya Google Drive, na wakati huu ambao tupo nao tutaenda kuangalia namna gani ya kuweza kubadilisha view ya Google Drive yetu katika kudisplay zile folder na files. Kuna aina mbili za view ambazo tutaenda kuziona katika Google Drive, lakini pia tutaenda kuona jinsi gani ya kuview details ya faili zetu na kuweza kuview folder zetu, kuona imekuwa modified muda gani, kuweza kuona thumbnail ya faili yetu, lakini pia kuweza kuona na details nyingine ambazo zinahusiana na hiyo file. Lakini pia tutaenda kuangalia kuhusiana na jinsi gani ya kuweka offline drive yetu na kuweza kuitumia hata tukiwa hatupo na access ya internet. Kisha tutaenda kuangalia kitu cha mwisho katika wakati huu ambao tutakwenda kujifunza ni namna gani ya kuweza kuset ama kuturn on notification katika Google Drive yako endapo tu ikitokea pengine umetumiwa kitu ama umeweza kupokea kitu katika Google Drive yako, umefanya activity fulani, basi uweze kupata email ama uweze kupata notification kutoka katika hiyo browser ambayo unaitumia. So moja kwa moja tuanze na namna gani ya kuweza kubadilisha hizi view za kuweza kudisplay folder na file zako katika Google Drive. Kwa sasa hapa nipo katika hii folder ya My Drive, na ukiangalia hapa nipo na folder moja la main folder, na ukiangalia lipo katika kudisplay katika hali ya list. Okay, hii inaonekana katika hali ya list. Sasa hizi view ziko za aina mbili, hizi layout. Kuna hii list layout na kuna grid layout. So ukiklik hapa juu grid layout itabadilika na kwenda katika hali ya grid. Hapa zingekuwepo na file nyingine ungeona the way zinavyoonekana hapa, lakini kwa vile kuna folder moja na ndio maana pengine huwezi kuona vizuri hii effect ambayo imetokea, lakini tayari unaona imekaa katika hali ya tofauti na ile ya mwanzo kabisa. Sasa hivi unaona iko hivi, lakini tukiklik katika list layout unaona inaonekana hivi ikiwa ina display. So una uwezo wa kuclick grid layout na ukawa unatumia hiyo. Kwa mfano nikiclick katika recent hapa, kwa vile kuna file nyingi hapa, unaona the way ambavyo ime display katika grid layout. Ukiclick katika list layout unaletewa zikiwa katika list kama hivi. Kwa utaangalia mwenyewe ipi ambayo kwako unahisi ni nzuri kuweza kutumia na ukaweza kuview hizo folder na files ambazo upo nazo. So ukiachilia namna gani ya kubadilisha hiyo layout ya Google Drive yako katika kudisplay hizo folder na files zako, wacha tuangalie namna gani ya kuona details za faili yako ama folder yako. Mfano folder yangu hii hapa, wacha nichague mimi list view. Mfano folder yangu mimi hii hapa main folder, na nahitaji kuweza kuona details zake na uwezo wa kuja katika hizi doti tatu ama nikaklik tu hapa nikaja doti tatu hizi za huko juu, nikaja nikaingia sehemu iliyoandikwa folder information na nikachagua details. So hapa nitaweza kuona details zote za hii folder yangu zinazohusiana. Kwa mfano nitaweza kuona nani ambaye ana uwezo wa ku-access hii folder, ni mimi tu, ambao folder hii ni private kwangu mimi. So pia nina uwezo wa kuona folder details. Kwa mfano aina ya folder ni Google Drive folder, umeona location iliyopo katika my drive, owner ni mimi, modified tarehe iliyokuwa modified yapo, imefunguliwa lini folder hiyo, unaona hapa imetengenezwa ni lini, created, unaona. So kuna hizi details ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kuweza kutambua folder yako ama files. Pia kuna hii sehemu ya activity huku nayo inakupatia details nyingine kuhusiana na hiyo folder. Mfano zile activity ulizozifanya ambazo zimefanyika katika hiyo folder, kama ni kumove faili fulani. Unakumbuka wakati uliopita tuliweza kumove zile file folder zetu na kuzingiza katika main folder. Unaona hapa inatuambia tuliweza kufanya kitu hichi muda fulani. So unaweza kufanya hivyo na wewe ukaweza kuona details ya hiyo folder yako ambayo upo nayo katika Google Drive. Lakini pia unaweza kufanya katika file. Hii ni folder. Tukiingia ndani humu kwa kudouble click, mfano tuingie katika hii folder ya PowerPoint files, unaona hizi hapa ni file zetu. So pia tuna uwezo wa kuiselect kisha tukaja katika hizi doti tatu na tukachagua file information. Ile kule ilikuwa folder information, kwa vile hii ni file na imekuja file information. Ukiclick details unaletewa hapa thumbnail ya hiyo file yako unaiona hapa, lakini pia yule ambaye ana uwezo wa kuaccess utawaona hapa. Kama umeweka iweze kuwa accessed na watu zaidi ya mmoja, pia utaweza kuona hapa.
Lakini pia file details, hii ni type ya PowerPoint, size yake, unaona storage iliyochukua, unaona hapa location iliyopo katika folder hili la PowerPoint files. So unaweza kuona details tofauti tofauti hapo, modified imefanyiwa muda gani yapo unaona. Lakini ukija katika activity pia unaona hapa activity zilizofanyika zilizohusisha hiyo file ambayo umeiselect. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuangalia details za file ama folder yako. Pia ukiachilia jinsi ya kuangalia details, wacha tuangalie sasa namna gani ya kuweza kuiweka drive yetu iwe inapatikana offline. So utakuja moja kwa moja katika setting ya drive yako, huku uta click setting na setting itafunguka, na kisha utakuja sehemu chini huku ilipoandikwa offline, hakikisha hapo umetick. Okay, kama haipo tick hapa manake una disable isiwe inapatikana offline, lakini ukiweka tick manake unaweka enable iwe inapatikana offline. Hata kama hupo na internet, kama ipo wazi tabu yako hii ya Google Drive, utakuwa na uwezo wa kupata zile folder na file zako kama kawaida na kuweza kutumia. So hakikisha umekuja kutiki hapa sehemu iliyoandikwa offline ambayo itakuruhusu wewe kutumia drive yako ikiwa offline. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza ku make drive yako offline. Lakini pia notification, nimekwambia nitakufahamisha namna kuruhusu notification endapo ikitokea activity yoyote ndani ya Google Drive yako, basi utaweza kupata email. Kwa mfano hapa mimi tayari ipo tick. Kwa kama hamna tick hapa, hakikisha unatia tick ili kuweza kupata notification ya update zote ambazo zinafanyika katika Google Drive yako kwa kupitia email. Lakini pia uta receive message ambazo zina relate na Google account yako. Okay? So fanya hivyo ili iweze kukusaidia wewe. Na pia katika browser una uwezo wa kutiki hapa ukaruhusu browser yako ilete notification ambazo zinahusiana na Google Drive. Kwa hiyo hapo unaweza kuchagua ipi ambayo unahitaji uletewe notification, kama newly shared items, kama kuna items yoyote kuna mtu kashare na wewe katika Google Drive yako, basi upate notification. Ndio hii tick ya mwanzo. Request for access, kuna link ambayo umeshare, mtu ana uwezo wa kuclick na kuhitaji faili fulani katika Google Drive yako, basi akirequest tu utaweza kuletewa notification. Pia unaweza kutick. Lakini comment, suggestion na action items, unaona kuna tick. Approval, mimi nadhani zote hizi zina umuhimu, kwa hiyo haina haja ya kuziondoa. Kuhakikisha umetick na hapa na browser yako ili uweze kupata zile notification za activity mbalimbali ambazo zitafanyika katika Google Drive yako. So baada ya haya machache ambayo tumejifunza, wacha nikuache uweze kufanya mazoezi. Jaribu kufanya huko hiki ambacho tumekifanya sasa hivi na ukiunganisha na vile vya nyuma vilivyopita. Kisha utakapomaliza kuweza kufanya hichi ambacho tumejifunza, kama hutokwama sehemu na hutopata error yoyote, basi ni vizuri. Lakini kama utakwama sehemu, basi naomba uniambie katika sehemu ya comment ya video hii ili tuweze kusaidiana. Na mimi na wewe tukutane wakati mwingine. Subscribe channel yangu ya YouTube, like, share na wengine wapate kuja kujifunza. Fanya mazoezi, tutakutana baada ya kumaliza mazoezi. Asante sana.